Linaloshughulika na habari za afya, mazingira na ustawi wa jamii kwa ujumla. Healthy Environment, Community Empowerment and Development in Tanzania. Kwa nini shirika hili lilianzishwa? Shirika hili lilianzishwa baada ya kuona changamoto nyingi wanazokutana nazo kama Watanzania kuhusiana na masuala ya afya, maendeleo ya jamii kwa ujumla na changamoto zilizopo kwenye mazingira.
Minong'ono hapo, mnyamaze.
Sisi kama wana HESLET tukaona hapana, kuna sababu ya kufanya kitu. Kwa nini taifa linaangamia kwa kuharibu mazingira? Kwa nini taifa linaangamia kwa kukosa watu wenye afya bora? Ni kwa sababu moja, pengine kuna namna tunayaharibu mazingira yetu. Sasa ni nini kifanyike? Sisi kama wana HESLET, kauli yetu mbiu kama mlivyoisikia, afya bora. Tunataka sasa kila Mtanzania aweze kuwa na afya bora na tuanzishe shirika ni kwenye mambo niliyoyataja. Lakini kimsingi sasa leo tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Kilele chake ni tarehe 5 mwezi wa 6 na inafanyika kila mwaka, si ndio? Mnafahamu? Lakini sisi kama wana HESLET tukaona ni vema tuungane na wanafunzi wa shule za msingi, tukachagua Mwembeni A na Mwembeni B tuweze kukumbushana mambo ya msingi katika kuhakikisha mazingira yetu yanaendelea kuwa salama ili tuweze kupata Tanzania ya kijani, watu wenye afya bora na wanaoweza kulitumikia vizuri taifa letu. Sawa? Lakini tumejaribu kuona, niwaulize tu swali. Tumekuwa tunahamasisha kuhusu upandaji wa miti. Lakini je, miti yote tunayopanda inakuwa? Miti kinachochangia miti kutokukua, moja, kuna kumpa mtu anapanda mti asiyoujua, si ndio? Mimi hapa nimewauliza, kuna mwingine amesema mzambarau, kuna mwingine ni mti gani nimetaja? Mlimao, mwingine mparachichi. Ina maana nikimgawia mtu mti kama haelewi ni mti gani anaenda kupanda, uwezekano wa kukua pia ni kwa sababu unampa mtu kitu asicho kijua wala hakipendi. Sasa ni nini kifanyike ili tuweze kuwa na mazingira ya kijani? Kwanza tujenge utamaduni wa kupanda vitu tunavyo vifahamu. Unataka kupanda mchungwa, upande mchungwa, ujue kwamba baada ya siku utakula matunda kwenye mchungwa. Hivi kuna mtu anaweza kupanda mti wa mchungwa nyumbani alafu siku moja tu akachukua panga akaanza kukata? Kati ya mtu atakayekuwa amepanda mchongoma na mwingine kiwanja chake ni kidogo tu akapanda mparachichi au mchungwa au embe, ni yupi ambaye anaweza kuukata kwa haraka sana? Ehe, japo atahisi kwamba hauna faida kwake, japo mchongoma nao una kazi, lakini pengine kwa kuwa hakuwa anahitaji mchongoma, alikuwa anahitaji mti wenye matunda, atakata mchongoma, atabaki na nini? Mwenye mchungwa hata ukata kwa sababu anapata matunda. Sababu nyingine ya kufanya vitu visikue ni ipi? Hebu niambieni, nimeshawaambia mbili. Umeupanda katikati ya nyasi, umeuacha, huo mche utakuwa? Kwa hiyo upandaji wa miti tena, sababu nyingine mlioisema ni kutokupanda kwenye mazingira rafiki. Ni lazima eneo unalopanda uhakikishe ni safi, ni shamba lililopaliliwa vizuri, unapanda miti na inatunzwa. Hatuwezi kwenda kwenye vichaka kule tukapanda miti alafu tukategemea kwamba huo mti utakuwa, si ndio?
Asante sana MC. Mimi nisiongee sana maana watu wote wana hamu ya kumsikiliza mgeni rasmi. Nikiongea ya kwangu najua hamtanisikiliza. Tutaendelea kuongea siku nyingine. Basi nichukue fursa hii kukukaribisha mgeni rasmi uongee na hadhira hii. Inakusubiria sana. Imekaa.
Muda mrefu, lakini kwa sababu wana imani kwamba watapata vitu vizuri kutoka kwako, ndio maana unaona hawajachoka. Hata ukiona sura zao, sura iliyochoka unaiona tu, unajua kwamba hii imechoka, imeshakata tamaa, lakini unaona sura zao wana hamu ya kusikiliza. Basi nichukue nafasi hii kukaribisha uweze kuongea nao. Karibu sana.
Bora. Asanteni sana. Hiyo taarifa nimeipata kwa jinsi mnavyoitoa na nimefurahi. Ndugu mwalimu mkuu, shule zote mbili za Mwembeni A na Mwembeni B, nashukuru kwa sababu ya kila jambo ambalo limekuwepo.
Jamani, kelele huko.
Ndugu walimu ambao wamekuwepo wa shule zote mbili A na B, ndugu walimu wa mazingira ambao nawafahamu kwa mara ya kwanza nilipofika hapa kwa habari ya kupanda mti wa kwanza kabisa wa historia ambao tumeutamka, mti ambao unaitwa Mti Samia. Tulikutana na kwa ushirikiano mkubwa sana mlifanya. Baadhi ya watu niliokuja nao ni wale waliokuja pamoja na mimi wakashuhudia zoezi hili, wamekuja kwa awamu ya pili. Ndugu mwezeshaji ambaye uko hapa, ndugu Deus Dennis Samahani Kanana, elimu maalum, afisa elimu wetu wa manispaa ya Musoma, nashukuru sana ndugu mratibu kwa kazi nzuri unayoifanya. Ndugu waandishi wa habari, ninafurahi kwa sababu ya kuwaona, lakini pia na watoto wetu nakushukuru kwa sababu kwa kweli itifaki imefanya kazi mahala hapa. Nimeona sura za watoto zinazopendeza, watu walio na sababu ya kupanda miti. Ujio wangu hapa nitasimamia maeneo mawili makuu, japo kuna mambo mengi, lakini nitazungumzia HESEDET. Kwanza nishukuru kwa sababu HESEDET imetambua habari za siku ya mazingira duniani kama maadhimisho yake. Kazi aliyoifanya, niwasilishe tu haya kwako ya kwamba una watu wazuri, lakini nishukuru kwa sababu ya kutambua umuhimu wa sensa. Nimesikia watoto wakizungumza habari za sensa, kuungana na serikali na kuungana na mama ambaye ni mkuu wa nchi hii kwa sababu ya makusana. Kwa hivyo tutatembelea hapa mara kwa mara, sio tu kwa sababu ya matukio haya, lakini inapowezekana kwa chochote kile ambacho Mungu atatusaidia ili kuweza kutambua uhitaji wa watoto. Sasa kwa muda uliopo alinipatia kabahasha kadogo ambako itakuwa ni aibu sana nikirudi nako. Kwa hivyo hako nitakaacha mkononi mwa mwalimu, na yeye atajua hata kama ni kadogo kataingia wapi, kanaweza kakanunua hata daftari na kalamu. Huo ni ujumbe wa HESEDET. Na HESEDET imefafanuliwa vizuri sana na Mwalimu Tarimo ambaye ni mwakilishi wa HESEDET kimkoa, na wajumbe wa HESEDET walioko hapa Mara walikuwa wakisikia, na mama Odilia amefanya vizuri sana, tumpongeze kwa makofi. Health, Environment, Community Empowerment and Development in Tanzania, kwa kifupi HESEDET, ni kwa ajili ya afya na mazingira, ni kwa ajili ya afya na mazingira. Na sisi hatuwezi tukawa na afya kama mazingira yetu hayavutii afya hiyo kuwepo. Na katika kuyaelekea maadhimisho ya wiki ya mazingira kimataifa na taifa, maadhimisho ya wiki ya mazingira kimataifa na kitaifa, HESEDET Tanzania tunaiunga mkono serikali.
Kimbia ofisini tuletee kitu. Kimbia.
Mpandaji mwenyewe achane.
Mpandaji mwenyewe achane.
Kidogo sehemu nyingine ili linani
Amalize jukumu lake.
Sasa mpandaji sio anajua kuchana sana.
Naam.
Sasa nafundishwa
Maana yake kupanda na kwenda chini. Jembe sasa.
Tumia tu.
sasa, naweza nikafanya kwa
Hapo si unaweza ukasimama.
hilo box langu.
Hapa atapanda
Udongo mbona mweusi umeletwa mahali au?
Hii ni hatua ya utunzaji wa kuhifadhi maji ya ardhini kwa kutumia
Mche wa pili anatupania elimu wetu.
Nipe box langu.
Wewe leti hilo box.
Nipe box langu ili nifanye kabisa.
Ngoja turekebisha. Oh, walikuwa wamemchimbia shimo refu sana hata kuingia hapo kubana.
Na watarekebisha baadaye.
Haya ni ya migomba tunasema au ya.
aina
Haya.
Yeah.
Picha tayari jamani.
Jamani, maji sasa
Hatua inayofuata.
anaweka tena udongo kidogo kufikia nyasi.
naweka tena udongo kidogo.
Ndio hatua za tunahifadhi maji ardhini kwa kutumia
Jamani, tunajifunza wote, hata watu wazima hapa. Ni habari za Mama Tarimo, anatupa elimu
hizi nyasi zinafukiwa zinabaki chini, unaweka
ili kuhifadhi maji.
ili kuhifadhi maji. Nyasi hizo zitafutwa chini, na pia nyasi hizo zitaruhusu mizizi kupenya kirahisi zaidi.
Leteni hapo mimi tunapanda.
Mti wangu sasa, mbona kunifundisha siku ile kupanda hivi mama?
Leo ndo upo field sasa.
Ila siku ile tulipanda hivi,
Hatukutumia nyasi.
tuliweka takataka zile za kuoza.
Mazi sikuona.
Kwa hiyo hata kama ni kiangazi, chini kunakuwa na unyevu, na huu mmea unaweza ukakua kwa kutegemea tu hali ya hewa ya mvua, kwa sababu chini huwa siku zote kunakuwa na unyevu.
Nimeelewa kabisa.
Kwa hiyo pia unapunguza gharama za matumizi mengi ya maji.